Amesema wanawake hakuna kufanya kazi ya Mungu. Sasa leo niko shambani, ninataka tupalilie wote haya mahindi. Unasikia mtumishi? Tupalilie tuone sasa, je, ni dhambi kupanda neno? Neno ninalolipanda kwako ndio ninakuja kulipalilia. Ndio maana ukaniona hapa nina jembe. Uzitoe bangi za ukoo, uzitoe mirungi za ukoo, utoe kabisa kimbelembele. Unajua kuna watu wana viherehere, basi kwa sababu huduma zao zimeshakuwa, basi ndo wanasema hakuna mwanamke asilime, mwanamke asifanye kazi ya Mungu, msitafutie kazi sasa. Kwamba mwanamke kama ameitwa na Mungu asifanye kazi ya Mungu. Na ukimkuta amelewa ameanguka hapo, naanza kusema okoka, acha ulevi. Akiokoka akafanya kazi ya Mungu, nasema amechanganyikiwa. Sasa ngoja nikwambie, kama Biblia inavyosema kufanya kazi ya Mungu ni wakafanya kazi ya Mungu, majina yao yakaandikwa mbinguni. Sasa kama yameandikwa mbinguni, mimi na wewe tunapaswa tupalilie kabisa, tupalilie neno la Mungu, tuache ubinafsi. Palilia mbegu uliyoipanda. Ulipanda wapi neno? Uliwapandia nini wale watu? Uliofundisha kweli? Acha kuhukumu. Eti wanasema hakuna mwanamke kusimama kuhubiri. Ngoja nikwambie, wale ambao walikuwa wanafanya kazi ya Mungu mpaka majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, walikuwa wanavuta bangi? Nakuuliza, walikuwa wanavuta bangi? Hawavuti bangi. Sasa kama hawavuti bangi, kumbe tunastahili kufanya kazi ya Mungu pasipo kuangalia kwamba ni wakati gani, ni majira gani, ni saa gani, ili na sisi majina yetu yaandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti oh, jamani, wanawake na wanyamaze kimya, shut up. Wanawake walizungumziwa wanyamaze, shut up zenu hizo, wanyamaze madhabahuni. Hawakuambiwa wanawake wasihubiri injili, wanawake washuhudie, wanawake wafanye kazi wa Mungu. Na ndio maana unasema wanawake pigeni yo, wanawake ni jeshi kubwa. Sasa wewe unataka nani? Yesu alivyokuwa anaenda anatembea huku na kule, alitembea na wanaume. Nani ambaye anawajua alete hapa majina kwamba alitembea na fulani, akatembea na kina Debora walikuwa ni kina nani? Hawa nani wanani hao kina Debora na wengine kadhalika wa kina Dorcas. Hawamo. Mariam Magdalena hayumo. Nani mwingine huyo? Sijui nani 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 huyo. Sijui nani nani. Wako wengi. Lakini mnataka kutuletea tabia za ukoo na bangi za ukoo ndo zinawasumbua watumishi wa Mungu. Mmekaa vitambi vimewatoka, lakini msimamo mmeshindwa. Bangi uliivuta toka hii miaka karibu 7, ndio jua kwamba bangi inakaa kichwani zaidi ya miaka. Mpaka leo yakipanda mapepo ya nyumbani unaanza kuropoka. Wamesema hakuna kuhubiri huku umelewa. Bangi za ukoo. Tutubu nani dhambi? Ukisikia watu wanahubiri kweli utakatifu, linakukereketa, linakuchoma. Oh, wanahubiri watu, wanakuambia watu wasivae suruali. Kwani wewe wape wameandika wavae suruali? Wape wameandika wavae mawigi? Tunashindwa kupalilia matunda, tunashindwa kupalilia mimea ambayo tumeipanda. Tupalilie majani yameota, bangi zimeota, uzinzi umeota, uasherati umeota, uchoyo umeota, uongo, makeup zimeota, mawigi yameota, mikorogo zimeota. Sasa mimi na wewe nimeshika jembe ili tupalilie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanaongea sana. Unajua kuna wakati mwingine ndio maana Yesu akasema enyi wa vipofu wa wapofu. Wako watumishi wa Mungu ni vipofu wa vipofu. Yawezekana unatazama pale YouTube. Sio kipofu wewe. Kwa nini kanisa zima usiwaambie waache dhambi? Upo upo tu. Eti Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Basi acha roho nyingi, tembea na mwili. Acha roho nyumbani uje na mwili. Tuone kama vitatembea. Hichi kidole hiki hakiwezi kikafanya kazi hichi. Sijui unanielewa. Wewe unanitazama, sijui unanielewa. Hichi kidole kisonge ugali, kifue hichi kimoja. Kichi, alafu kisonge ugali, kiumege, usimege kwa vidole hivi vingine. Megea hichi kimoja, tuone kama unaweza. Eti Mungu anaangalia roho. Basi.
Tembea na roho, uache mwili nyumbani tuone. Tembea na nini? Na mwili, uache roho nyumbani tuone. Hii roho ndo maana shetani anaitafuta. Eti Mungu anaangalia roho, angalie mwili. Sasa nikwambie hivi, kuanzia leo uvue nani roho yako utembee nayo, uache mwili nyumbani. Tumekuja mahali hapa ili nije nikukumbushe kwamba saa hizi ni wakati wa kutubu. Saa hizi ni wakati wa kutubu dhambi, kumaanisha kuacha kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Uokoke mama, okoka kijana, acha mawigi, acha kubadilisha nywele.